KTN Leo.
Na mtazamaji, katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amekariri kwamba kukwama kwa mazungumzo baina ya serikali na madaktari ni jambo la kusikitisha, akisema kwamba serikali ilikuwa na muda wa kutosha kutafuta suluhu tangu wafanyikazi hao watoe notisi ya mgomo.
Sasa hivi unajua, kulingana na upanzi wa maisha, cost of living imeenda juu, mambo mengi, na ukiangalia vile daktari katika Kenya analipwa, hata unaweza kushangaa. Nilipokuwa naangalia hizo figures, I couldn't believe, sikungeliamini. Ingawa mimi mwenyewe nimetoa mtoto mmoja ni daktari, mtoto wangu kijana, na mwingine pia ameingia katika line hiyo. Ni very expensive kutrain mtoto kama daktari, alafu atoke nje analipwa shilingi 35,000 kama yule anaingia katika hiyo taaluma. Na wale ambao ni wa zamani, madaktari wa zamani wanapata less than 50,000 shillings, 42,500, something like that. Hiyo inaonyesha ya kwamba sisi kama nchi, sisi kama serikali hatukuweka.